Ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI wanaendeleza msako wao dhidi ya mshukiwa mkuu anayehusishwa na kumkatakata mpenzi wake Florence Wanjiku kwa panga Alhamisi usiku. Elias Njeru wa kanisa la Jesus Compassion Ministry. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba katibu wa jinsia Hannah Wang'ombe ametembelea Wanjiku hospitalini na kukemea vikali unyama unaotendewa wanawake.
Huku Wanjiku akiendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya Optimum jijini Nakuru, makachero wa idara ya upelelezi ya makosa ya jinai almaarufu DCI wameanza msako wao dhidi ya mshukiwa mkuu aliyemkatakata Wanjiku na kumwacha na majeraha 18 ambaye ni Elias Njeru wa kanisa la Jesus Compassion Ministry. Njau adaiwa kutoweka baada ya kumkata Wanjiku kwa panga mnamo Alhamisi usiku nyumbani kwao Olive Estate katika kaunti ya Nakuru baada ya wawili hawa kuzozana baada ya Njeru kufuja fedha za kampuni inayomilikiwa na wawili hawa. Kamanda wa polisi katika eneo la bonde la Ufa Jasper Ombati amedai kuwa maafisa wa usalama wanaendeleza msako wao dhidi ya mshukiwa mkuu Elias Njeru, huku akiahidi kuhakikisha Njeru amekamatwa na haki kutendeka kwa Wanjiku na wapendwa wake.
Are doing all that is in our power to make sure that the suspect is brought to book and that Florence gets justice.
Aidha, katibu wa jinsia Anne Wang'ombe amekashifu vikali unyama uliotendewa Wanjiku, huku akiziomba asasi za usalama kufanya uchunguzi kwa haraka ili kuhakikisha sheria umechukua mkondo wake na haki kutendeka kwa Wanjiku na wapendwa wake.
We are saddened and outraged by that incident of gender-based violence. Our thoughts and prayers go to Florence Wanjiku. Gender-based violence has got no place in our society. It is outdated, it is retrogressive, and it is not acceptable.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.